Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Mheshimiwa Rais, jengo hili halina mfadhili wala halina udhamini wa mtu, ni nguvu zetu sisi wenyewe za kujichanga changa kuweza kufikisha hapa tulipofikia. Na hichi chumba kinachofuata hapa ndio chumba cha teknolojia ya habari na mawasiliano.
Kikubwa ninachotaka kuwaasa ndugu zangu viongozi wa chama na jumuiya zake wa ngazi zote ni kwamba chama chetu sasa lazima kitumie assets zake vizuri. Sisi Chama cha Mapinduzi tuna mali lakini bado hatujazitumia vizuri. Tuna viwanja viko katika prime locations kabisa, kama hichi hapa. Wenzetu wameanza na ujenzi wa ofisi, lakini kuna mambo mengine kama nilivyosema yanakuja. Na kwa ngazi zote, kwa chama na jumuiya zake, tutumie assets zetu vizuri, tuweze kukifanya chama hiki kiweze kuwa na mali ya kufanya kazi zetu. Kazi za siasa zinataka fedha, na hatuwezi kila siku tukawa tunaombaomba. Lazima tufike sehemu tujenge uwezo ndani ya chama ya kuwa na fedha za kufanya kazi zetu za siasa. Kweli nimesimama kutoa pongezi. Pongezi maalum kwa jumuiya ya wazazi wilaya kwa ujenzi wa ofisi hii ambayo ina kiwango, ina hadhi ya jumuiya zetu na chama chetu. Hii iwe mfano kwa chama na jumuiya zake katika ngazi zote za mikoa, wilaya na kwengineko, tuwe tuna ofisi zenye hadhi inayofanana na hii. Kwa kweli hongereni sana. Leo tunaposikia kuna udhalilishaji, kuna vijana wetu wanajihusisha na madawa ya kulevya, kwa kweli hili ni jambo ambalo si la serikali peke yake, hili ni jambo la jamii nzima. Sisi chama cha siasa, lakini na vyama vingine vya siasa, serikali, lakini katika ngazi ya familia, kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kwamba tunadumisha maadili ya Uzanzibari wetu. Kwa hivyo namshukuru makamu mwenyekiti kwa kuwa muwazi katika jambo hili. Wengi wetu tuna wasiwasi wa kuzungumza. Amesema kwa uwazi kabisa kwamba tuna haja ya kusimamiana kuhakikisha maadili katika jamii zetu yanalindwa.
Na kama ulivyokuwa umefanya mageuzi makubwa sana ya miundombinu kwenye serikali yetu, basi na wao wameanza kufanya mageuzi makubwa ndani ya wilaya yetu, na hii ndiyo wilaya ya mwanzo yenye ofisi kubwa. Hongereni sana. Na tutaendelea kufanya ofisi zetu ziwe zifanane kama chama chenyewe. Wanachama wako wote kwa rangi zao leo wamependeza sana. Kwa hivyo tutafanya na chama chetu kiwe na ofisi zenye kupendeza, zenye hadhi kama chama chenyewe.
Mheshimiwa Rais, nakuomba kwa niaba ya jumuiya ya wazazi uendelee kutusimamia dhidi ya udhalilishaji wa watoto wetu ambao unaendelea kuendelea hapa kwetu Zanzibar. Tunakuomba sana, yanasikitisha sana, yanaumiza sana. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana hili uendelee kulisimamia. Linaumiza sana kiasi ambacho unapoharibiwa mwanao, kama huna moyo wa subira, unaweza ukatoka na panga ukaenda ukampiga yule alokuharibia mwanao.
Alhamdulillah, unaendelea mkasi wako kutumika si tu kwenye nafasi za serikali, lakini mpaka kwenye maeneo ya Chama cha Mapinduzi. Tumpigie makofi mengi sana makamu wetu. Lakini pili, mheshimiwa, tukushukuru wewe kwa namna unavyoendelea kuung'arisha mkoa wetu wa Mjini na Magharibi.
Tumekuwa mjini, leo tuko magharibi. Mheshimiwa, tunaendelea kukuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukupa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.